Tuelekee huko Iringa ambapo kuna tukio lingine la moto, tukitaarifiwa kuwa wanafunzi 109 wa shule ya sekondari Idodi iliyopo Iringa vijijini wamerejeshwa nyumbani kwa siku 5 baada ya moto uliozuka hapo jana Februari 9 shuleni hapo kuteketeza mali zote kasoro sare za shule na madaftari waliokuwa nayo wakati moto huo ukiwaka. Uamuzi wa wanafunzi hao kupewa likizo ya muda mfupi umeridhiwa na mkuu wa mkoa wa Iringa baada ya bodi ya shule hiyo kupendekeza jambo hilo kwa lengo la kuwapa nafasi wanafunzi hao kupumzisha akili zao wakati wazazi na uongozi wa shule wakitafuta njia ya kuwasaidia pamoja na ukarabati bweni hilo. Mwandishi wetu wa Iringa Mawazo Malembeka ametuandalia taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Bweni hili limeshika moto na kuteketea ikiwa watu hususan wazazi hawajapoteza kumbukumbu baada ya mwaka 2010, takriban miaka 5 tu iliyopita, bweni lingine la wasichana katika shule hiyo kuteketea kwa moto, pia kuteketeza wasichana 12 kiasi cha kutotambulika. Miili ya wasichana hao ilizikwa eneo la shule hiyo na makaburi yao kuwekwa majina mwaka mmoja baadaye baada ya kipimo cha vinasaba ama DNA kukamilika. Ni bahati iliyo njema katika ajali ya kuungua kwa bweni shuleni hapo safari hii hakuna kifo, ingawa wapo wanafunzi waliozimia kutokana na mshtuko wa tukio hilo. Pia moto huo ulizuka majira ya saa 4:30 asubuhi, umeteketeza mali zote za wanafunzi na chanzo chake bado hakijajulikana.
Hatuelewi kitu. Ndio. Kwa sababu amesema sijui shote kati shote hata kwenye mita hamna kitu.
Sisi after break ile ule muda wa kunywa uji na chai tulikuwa tumerudi darasani. Tulipokuwa tumerudi darasani tukakaa kidogo kama dakika 5 hivi, tukasikia watu wanapiga kelele. Tukaenda bwenini ndio tukakuta moto unawaka.
Tumeungua vitu vingi kama madaftari mengine, tumekuja kwenye kipindi darasani, ila madaftari mengine tuliacha bwenini, mafaili ya mitihani, nguo, vitu vingi vyote. Yaani tumebaki kama hivi tulivyovaa na madaftari.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo amesema wanafunzi walioathirika na kuungua kwa bweni hilo ni wa kidato cha pili na cha nne ambao pia wapo katika maandalizi ya mitihani. Ndiyo maana wameona ni busara kuwaondoa kwanza shuleni hapo, na mkuu wa mkoa wa Iringa kaunga mkono pendekezo hilo.
Kwa sababu familia zao zinatuulizia na wao wenyewe na hawako katika hali nzuri, ni vyema wakawasalimie basi wakarudi mara moja ili tuweze kuendelea vizuri katika hatua zingine za kimasomo.
Ninaomba niwaombe wazazi ambao mmekuja kuwaona watoto, ambao mna watoto ambao bweni lile la kwao limeungua, mkubali kuondoka na watoto ili watoto waende wa kwanza wakatulize akili zao, lakini na nyinyi mkaone jinsi gani mnawasaidia watoto wale.
Mkuu wa mkoa pia akatoa agizo kwa bodi ya shule hiyo.
Ninawaagiza board watafute mtaalamu wa wiring aje akague wiring ya shule hii, jengo moja baada ya jingine, chini ya usimamizi wa TANESCO.
Bweni lililoteketea kwa moto lilikuwa na vyumba 12 na vitanda 96 vyenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 190, ambapo bodi kwa sasa imenunua shuka 190 na magodoro 90 vitakavyosaidia wanafunzi kulala madarasani baada ya kurejea. Na kamati ya maafa ya mkoa ipo eneo la tukio ikiendelea na tathmini ya uharibifu uliosababishwa na moto huo. Mawazo TV, Iringa.